Wali wao tangia tuhamie kwenye ile nyumba, usiku hatulali kabisa, tunasikia sauti za mapenzi, na ili hali sisi wote mle ndani tuliopanga ni watoto wa kiume. Hii imekaaje kitaalamu?
Yaani we baba, hapa tumeingia cha kike, hakuishi vituko, ndoto za ajabu ajabu. Ile siku nimeota nipo vitani mie napigana mabomu, ile nakuja kushtuka, kumbe nimenya boksa yangu mie. La.
Mi mwenyewe mtu wa pwani, ila mi naona bora tumfate yule dalali atupe chetu tu. Mwisho wa siku ikiendelea hivi mazonge mazonge, ipo siku hapa mtu ataliwa linda lake hivi hivi anajiona. Hata tusifike mbali, bora katupe chetu mapema yule dalali.
Acha mbwembwe mzee Fondo, hakuna hata haja ya kubishana, kujiblandi hapa. Twende tu moja kwa moja, tuongozane mguu wako mguu wangu mpaka kwa kakadoge chetu. Hatuwezi kukubali kabisa huu upuuzi. Hivi nikwambie mara ngapi wewe mwanaume, labda pengine utaweza kunielewa. Hebu niambie.
Hey, kuhusu nini labda Recho?
Kuhusu abaya, fasheni mpya mjini, nishachoka kuvaa mitumba mia sagula sagula. Kama huna pesa, niambie narudi kwetu mie, sijaua kabisa.
Hivi una akili timamu? Kwenu mngekuwa na pesa, ungekuja kwangu mimi hapa? Mbona ujifikirii, utaki kuchanganua hicho kichwa kimeganda na makamasi au vipi? Habaya ndo umeona kila kitu. Humu ndani kuna mambo kibao natakiwa ni yasolve sasa hivi kama nikiwa kama mume. Kwa nini unapenda kuwa hivi kuanzisha ibilisi na ishakuwa asubuhi? Eh?
Ah, kumbe sasa hivi hutonisikia nikiongea tena. Kumbe unijui mimi mcheza mchirikwe. Sasa nakwambia hivi, nitaenda kukata mauno mpaka nilipate abaya. Siwezi mimi kuona wenzangu wanadamshi, wanapati kila kukicha, wanaposti status zao wamependeza. Mimi sembuse nivae vivi blauzi jamani, nimekuwa Masai mie. Nishakwambia nimechoka, nimechoka nakwambia.
Mwanamke mpumbavu we. Kwa hiyo umeona kukata viuno tu ndo njia ya kupata habaya, hujaona njia zingine zozote zile. Da, kweli kunguru afugiki kabisa. Ila sawa, so sad, yote heri. Ukiamua hivyo umeona jema. Hata kondomu mipira nitasaidia kukupatia. Fresh, go ahead, kila la heri. Kanengua maono upate habaya. Naomba utoke mbele ya macho yangu, sitaki kukuona.
Lo, muda mwingi nimefika sana mie kitungi hapa. Sio ni mwenyeji yoyote yule. Ila ngoja tu nivute subira hapa. Watakuwa wametoka kidogo kwenye mihangaiko moja mbili tatu. Ila sio muda mrefu watawahi kurudi. Acha nisikilizie. Ya mapenzi upiru, tikisa ndefu kidogo. Diru diru diru. Hoya wape. Ah, sema nini? Hii nyimbo aliimba bwana. Ah, acha nijiburudishe mie mzee wa zamani, mzee wa 2000. Huku ni kwa subiria, acha nile misondo. Maisha yenye mafupi haya. Hata nkinuna nitamnunia nani mie? Ya Rabi we. Ah, mapenzi upiru.
Mimi na upwilu, wewe unapiga kelele. Mimi na upwilu, wewe unapiga kelele. Unaniamsha mizuka, unaniamsha mizuka. Kama vipi nije, subiri nije. Unaniamsha mizuka.
Lo, hivi naota au mimi ndo ndoto mwenyewe? Upiru tena. Michezo ikula nina walai. Ngoja nilisapie mie, ngoja nisepe. Oho.
We baba mwenye kipara, mimi nakuelewa. Usiniache peke yangu. Njoo tupige stori au ngoja nikufate. Njoo basi nisubiri hapo kipara na vindevu.
Yoko unipate. Mi yule nenda kuchema kwa mama pumbavu nyi. Kumbe watu wa Mombasa wote msiji tena hapa kwenu.
Uwe Mushizo, umepigaje hapo?
Vipi Umunyi, sija kuzoea kwenye hali hii kabisa yani. Na sikutaraji kuona hivi, una masizi machoni, sijui vipi, yani kama mganga wa kienyeji. Kuna shida gani labda?
Mi mzee, nimeona ajira zimekuwa ngumu. Kwa hiyo nimeamua nibuni kazi, nijiajiri mi mwenyewe. Nimeamua nifungue kilinge, nitafute wateja waje na nipate hela ya kusogeza maisha yangu. Na ukiangalia nimeongeza mke sasa hivi. Kwa hiyo nategemewa, mi ni mume wa mtu. Nimeamua nifungue kilinge bila kushauriwa, bila kufanya nini, ni mimi mwenyewe, hajanishauri mtu yoyote yule. Kwa hiyo nataka nifungue kilinge na niwe mganga kienyeji. Ndo hivyo, nimekuja kwamba kibali kwako.
Sasa bwana Umunyi, nikikutazama hauna karama zozote za kuwa daktari wala mganga wa jadi. Hii kitaalamu huoni kama utaenda kuuponza pengine? Huoni kama imekaa vibaya hii Umunyi? We tulie mzee wangu, mi naona watu wengi sana wanatoboa kupitia hizi kazi, na mimi sina kazi, na hii ni kazi, naitazama kazi. Sasa acha niingie, kikubwa tu nahitaji baraka kutoka kwako. Mi nikapige kazi.
Tumeambiwa tusikae, yani tusikae bure, si watoto wa kiume. Please, naomba niache nikafanye kazi mzee wangu.
Yaani umunyi akili huna, nisihusishwe na kitu chochote kile kitachokutokea. Nilikupa mtaji wa abaya, hakuna nilichoambulia zaidi ya nguo zote kuwapa wadada na kulewa baa na kuletwa hapa kama mzoga ukiwa umewekwa begani. Kwa hiyo mi naona ni wewe maamuzi yako. Nimekaa na wewe muda mwingi sana hapa nyumbani kwangu. Kama umeona hivyo ni heri uende, lakini naomba nisihusishwe na kitu chochote kile kitachotokea kukuhusu wewe. Sawa, go ahead, waweza kwenda.
Usiwaze mzee, umuhunyi safari hii nakunya. Nataka nirudi Dar es Salaam na lori kule. Sasa huu ndo muda wangu wa kutoboa. Kwa hiyo big up sana mzee wangu. Shout out kali, goodbye, go ahead, please wait me. Naondoka hivyo. Tutaonana siku nyingine. Say you hi. Sikia mzee Fondo, tushazunguka sana kumtafuta huyo dalali. Na mimi nishachoka sasa. Jua lote mimi naona limenesha mwilini. Nahitaji kwenda kulala bwana.
Wewe una akili kweli? Yaani huko nyumbani hapalaliki kabisa. Sijui kuna muzimu, sijui kuna, yaani ni shagara bagara kabisa. Unataka kurudi nyumbani tena? Shauri yako, nenda kaliwefuta. Nenda. Mi acha tu niende kuzuula huku muda ufike nikale kwenye mageto ya watu.
Hey, udugu, mbona uko hapa sahihi na sio sehemu nzuri wala salama kwako? Vipi, kuna shida yoyote ile ama? Imenibidi nikae hapa, maanake yule mwanaume hanizingatii kwa chochote kile. Kila siku naimba nyimbo hizo hizo kuhusu wabaya. Sijui nataka nikatoe mpaka iti songi huenda atanielewa. Wenzangu wanapendeza, mi sipendezi. Navaa nguo hizi hizi nusu mabega kama Masai, mi nishajichokea. Nimeamua kuachana naye yule bodizozo. Nimeamua nibaki single au nitafute watu wenye pesa zao wataweza kunihudumia haswa. Si unajua bibi mjini hapa. Hilo umekosea shosti, wanaume wanahitaji muda. Huenda angebadilika pengine. Wanahitaji muda mwingi sana mpaka uweze kuelewa wanaume. Kwa hiyo umekurupuka na umekosea sana shosti. Eti muda upi unaozungumzia wewe? Ha, unamtaka kunguru kangara wewe? Muda upi ambao bado uwe nyuma yangu mimi unakuwa nyuma ya mwanaume tena. Una akili timamu wewe? Unatakiwa unisapoti, unishauri sasa. Mimi nikae hapa unaende wapi nikatafute sponsor? We vipi? Shoga basi ameisha, ni ushauri tu. Usije ukanitoa bobo wako bure. Aka, usije ukaniharibia makeup yangu kwa mate mie. Basi acha ninyamaze.
Ah, kaka, nirudi nyumbani peke yangu mie? Kweli, we kuweza. Sema nini? Nimeshapata wazo. Kwa nini tusiende kwa mganga? Dalali tumemkosa sawa. Twende kwa mganga, yani mtaalamu, akatufafanulie mle ndani kuna nini. Nyumba ni kubwa sana, tumepoteza hela nyingi sana ya kodi. Tutafute mganga, pengine anaweza katupa utatuzi au ufafanuzi wa hili swala, wa hii hali inayotutokea. Au waonaje mwenzangu? Sasa leo ndo umeongea kama mwanaume. Twende, unaonekana mshirikina sana we, kila vilinge unavijua. Tuondoke sasa hivi. Twende sasa hivi tukashughulikia hili swala hapo na kuunga mkono ndugu yangu. We mshirikina sana we, utakuwa unapajua, utakuwa unaelewa kila kitu. Twende basi kwa huyo mtaalamu.
We baba wewe, unanitukana, unanisifia, unanikanyagia. Nataka kujua mshirikina tena? Lo, si nimetoa ushauri tu.
Wewe ni mshirikina, tena mshirikina mbwa kabisa. Kwa nini useme mambo ya uganga? Kwa nini usingesema twende kanisani ama msikitini? Wewe utakuwa unaniloga mpaka mimi mikeka yangu haitiki kila nikibeti. We bwana, we mwanga wewe. We mwanga wewe.
Yaani kipara kikubwa, kichwa kai moji. Tulisovu hili mambo ya ubishi yanatokana na wapi ndugu yangu mzee Fondo? Ubishi utaacha lini we mlugulu wa milimani? Twende basi kwa mtaalamu tukalisovu hili la kuhusu kule nyumbani. Tutalala wapi na muda unazidi kwenda ndugu yangu? Twende basi kwanza, sitegemei tena kuwapo mana malumbano yoyote hapa. Twende kwanza tukalisovu hili ndugu yangu bwana.
Ah, sawa, lakini inabidi nikuangalie kwa jicho la tatu. Unaweza kunichota hata nyayo. Utaniloga mpaka mimi wewe. Wewe kama mtu mdogo kama hivyo unapajua kwa waganga. Sawa, hebu twende tuongozane.
Usitake kuniambia kijana, umeshindana na mwanangu. Eti kweli mkwe wangu kweli jamani, kisa abaya.
Kama ulivyosikia mzee wangu, na kipindi ninavyomtongoza binti wenu, sidhani kama nilimkuta kwenye vazi la abaya. Nilimkuta tu katika mazingira, lakini nikamchukua na kumstiri na kulipa kiasi chochote cha pesa kwenu, ili niweze kutia uaminifu na nia ya kuwa na matumaini na binti yenu. Ila kwa sasa na picha anazonionyesha 1 2 3, ananiletea uswahili mimi. Na mimi sio mswahili babu. Sijui unanielewa bamkwe. Mimi sipo hivyo. Mimi ni mtu wa action. Kwa hiyo sio hivyo, sipo hivyo kabisa. I don't care.
Yani we baba, tangu mara ya kwanza unapokuja pale kwangu nakutana na wewe na kujua, nilisema kabisa hapa sina mkwe. Mkwe gani unavaa eleni? Mkwe gani unasuka? Alafu kisa habaya tu unashindwa kumnunulia mkeo jamani. Je, ningekwambia uninunulie hata suti sasa hivi hapa, uninunulie hata pimbilisi nikanywe kidogo, tungewezana? Mambo gani kule kijinga unaniletea? Nitakula wapi sasa nyinyi mkiachana? Nitasuluhisha wapi nipate 20,000 hivyo mkiachana? We unaona imekaa sawa hii eh? Uko gani sasa huu? Uko mlima gani huu unaniletea hapa eh?
Mi ni hayo mzee wangu, nahisi nitakuwa nimemaliza. Kuhusu nywele zangu kusuka, kuhusu heleni, kuhusu ndevu, sidhani hata zile mahali ulizopokea zilitoa hizi ndevu na hizi nywele. Nilitoa ni mimi mwenyewe, nimiliki hivi vitu mimi mwenyewe. Kwa hiyo tusitoke nje ya mada. Kwa hiyo ni hivyo mzee wangu, mimi naondoka. Bye bye.
Usiseme hivyo baba. Yule kama binti yangu kazingua, nioe hata mimi mjukuu mpaka nione. Nani bwana? Kuna mabinti zangu kibao hapa. Unaweza ukaja kuoa wengine kama yule kazingua. Mimi wewe ndio ulikuwa msaada wangu. Nitakula wapi nao ndio tegemeo langu mie. Mashamba sasa hivi hakuna nilichopata. Nilikuwa nakutegemea wewe kama mke wangu bora kabisa na imara ambao unajielewa. Sasa imekaaje hii? Ungenipa hata last chance niweze kuzungumza naye ili tupate moja mbili tatu. Naomba hivyo basi babangu.
No last chance, time is over. Muda ushanitupa mkono. Mimi naondoka zangu. Yaani wenzao wanalilia ndoa, wao ndoa wanazichezea. Hii imekaa sawa kweli? Nishajua kumbe wanategemea kile kijumba ambacho nimekijenga. Wakishaachika na majanaba yao wanarudi kukaa pale na wapokea. Sasa nakipiga mnada, nakipiga mnada, naenda kupanga sehemu nyingine, nakipiga mnada, nakiuza kile. Ni upumbavu, ujinga huu, mitoto bure kabisa.
Kweli hizi kazi karama za watu. Yaani siku ya tatu sijapata hata mteja, hata boya mmoja yule nimwague mashetani hapa ya mchongo mchongo nipate kibunda mie. Hakuna. La, yani nang'ang'asha lubu tu. Do, sijui nikaongeze mie kwa Mwamposa jamani, nyote zidi kung'ara. Haula, ngoja nifute subira pengine. Huenda labda yajayo na fresha zaidi. Tawile tawile. Tawile tawile. Chakara chakara maepe mtoto mlete. Nasikia kwa mbali kama watu wanakuja kilingeni. Hii bahati iliyoje! Hacha nchangamke mie. Uwe, tatamura tawile chakara chakara maepe mtoto akilia mlete. Uha.
Mzee Fondo, tumefika kwa mtaalamu ni hapa sasa. Acha kelele, acha ubishi wako. Sasa sijui twende wote, sijui tunafanyaje. Nabidi tukamlilie kweli hii shida. Lile jumba alilaliki kule. Sasa sijui unanielewa mwenzangu, kipala kai moji. Sasa leta ubishi wako tena tulikimshipa hapa. Kausha, kaa kimya, tufate kilichotuleta, acha ubishi.
Aha, we ba mshirikina, umesikia nimeongea chochote? Ndio maana nimefunga mdomo wangu. Haya, twende baba, ongoza njia, wewe si ndo mwenyeji au nimeongea kingine kibaya?
Nawasikia, najua mna shida ya utajiri. Leo umepata utajiri bila kafara ya aina yoyote. Haje mmoja, wakija wote. Mizimu haiwezi kufollow baki kabisa. Haje mmoja mpate utajiri. Mnasumbuliwa na mapenzi. Shishe. Nawaona.
Wewe unamsikia mganga huko? Kwani wewe una shida ya utajiri? Eti una shida ya mapenzi? Mbona mganga simuelewi anachokisema huko ndani? Au wewe usikii kama ninavyosikia?
Oya anko, punguza uoga. Huyu yupo kwenye maluano yake. Acha mimi nikamsikilize. Najua uoga umekujaa tu. Ngoja tusaidiwe ili mradi mambo yakae sawa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo punguza uoga. Acha nikaongee naye huko ndani. Wewe tulia kwa nje. Oya mganga wa dunia, nakuja huko. Nisubirie hapo mganga, nakuja kilingeni tuongee.
Okay fine. Follow back.
Lo, follow back tena. Hii.